Hello once again, kwa majina naitwa 99 Snazi from New Generation TV, and today ama siku ya leo tuko hapa rasmi pamoja na Fanikiwa Foundation na tunayo machache tu ya kutaka kujua na kuweza kuongea na wapendwa au mama zetu ama ndugu zetu ambao tuko nao kwa siku ya leo na tumeona kuna vitu vingi ambavyo vimetolewa hapa, so pia tungetaka kujua kutoka kwa mama zetu, utawaambia nini Wanafanikiwa Foundation kwa kile ambacho wamekwenda kukifanya kwa siku ya leo juu yako. So karibu.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa ujio wenu na kwa kupata msaada wenu. Jamani, acha tutoe shukrani zetu za dhati kwa sababu maisha ni magumu. Huu ni muda wa mgumu sana saa hii, lakini tunazidi kuwashukuru kwa sababu tumepata kitu kidogo imetupea, kesho tutapata nyingi, kwa sababu kuna watu hapa wana siku tatu nne hawajapata hata chakula, tena wamama wenye kulea mayatima, wajane, wanalea familia, wana wazee. Tunashukuru sana, Mungu awabariki na mzidi kuwa na moyo kama huo na kuwa nachangia na sisi pamoja. Asanteni sana wababa.
Asante sana, Mungu awabariki. Mkae na hii moyo wa upendo, mkuwe mkipata, mkuwe mnakumbuka wazazi. Siku hizi tuko mahali mbaya, ni masiku ya kuishi kwa kambi labda hatuna chakula, hatuna chochote. Tunashukuru sana, mubarikiwe sana. Mungu aongeze mahali mumepata. Asante sana.
Kuna mama yetu mpendwa hapa hivi na tunatembea pamoja na Fanikiwa Foundation. So mama, nafikiri kuna hiki kidogo ambacho umeweza kupokea na kimetoka kwa Wanafanikiwa Foundation kama unavyoona hapa, au Wanafanikiwa Foundation. Nafikiri wamekuelezea kinagaubaga na kwa undani zaidi. So na kulingana vile hali ya kama imekuwa kwa sasa hivi, unakwenda kuijua juu ya mambo na chakula, vitu kama na hizo, na imetokea leo at least umebainika kupata ile kidogo angalau it can assist kwa siku kadhaa. Sasa sijui utawaambiaje Wanafanikiwa Foundation pamoja na wale ambao waliweka michango yao kwa kuweza kufanya kitu ya leo ikatimia. Sijui kuna jambo gani la kuweza kuwaambia.
Tawaambia Mungu awabariki, Mungu awazidishie mahali panatoka, Mungu aendelee kubasaidia. Hata na wao ambao natumiwa nao wanajitoa kwa ajili ya kusaidia watu, Mungu nao aendelee kuwapatia nguvu na aendelee kuwasaidia. Tutazidi kuwaombea, Mungu wa mbinguni aendelee kuwatendea wema.
Thank you so much. Sijui CEO una neno ama jambo lolote la kuongea.
So what we can say kwa upande wetu kama Wanafanikiwa Foundation ni kwamba sisi tunaendelea kufurahi sana kwa sababu watu wote ambao tumekwenda kuwafikia wanatolea maneno ya baraka, na hivyo ndivyo tunavyotaka. Unajua, mtu akitoa baraka na kama mama kama huyu anatoa neno kwamba mubarikiwe, already tumekuwa tumebarikiwa sana. So ni kurai tu wala ambao pia wanaweza kutusupport kama Fanikiwa Foundation, ili next time, ili kidogo tumekuja naye mama amefurahi, mama ameenjoy, lakini next time tukija na vingi hapa na vikubwa, bado mama anaendelea kufurahi zaidi. So tungeomba tu watu waendelee kusupport Fanikiwa Foundation.
Okay, thank you so much. Sasa sijui mama, unaweza taka kuambia Wanafanikiwa Foundation leo hii wamekuletea unga ngano, mafuta, maragwe. Labda ulikuwa na neno la kuambia waongeze, wapunguze ama waishie tu hapa.
Naona haya ni unaona kwa ni vitu hatukuwa tunatarajia. Hatukuwa tunatarajia. Tunasema tu Mungu mwenyewe aendelee kuwasaidia, waendelee kuongeza kiwango na kusaidia wengine, maana hiyo kazi wasichoke. Mwanadamu walipa, lakini Mungu wa mbinguni ataendelea kuwatendea wema na utaendelea kuwaombea zaidi.
Okay, thank you so much. This is New Generation TV Kakuma, na mwenye naongea hapa 99 Snaz. Thank you so much kwa watazamaji wote ambao wanaendelea kutufuatilia New Generation pamoja na Wanafanikiwa Foundation. Thank you and still climbing there.